Mambo ni mengi sana hivi sasa nchini Tanzania, muda hautoshi kabisa. Miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa ni mengi hasa ni kwenye tasnia ya michezo. Kutokea tarehe 8 pale mambo yamekuwa ni mengi sana. Tarehe 8 mwezi Machi mpaka hivi sasa, leo ni tarehe ni mwezi wa mambo kama hayo. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana, hasa kuzingatia jambo la Simba na Yanga. Miongoni mwa misemo ambayo imekuwa maarufu sana ni msemo wa hatuchezi na vitu kama hivyo. Ni miongoni mwa misemo ambayo imekuwa maarufu sana hivi sasa nchini Tanzania. Hii ni kutokana na klabu ya soka Young Africans. Yes, sote tunafahamu kile ambacho kinaendelea hivi sasa, na hivi majuzi tunafahamu kwamba ile barua rasmi kutoka kwenye shirikisho, I mean kutoka CAS ilitoka wakiwaandikia Young Africans kwamba warudi kwanza TFF ndo waweze kupeleka malalamiko yao CAS na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba Young Africans waliona barua ile na wameweza kureply kwamba wenyewe hawana imani kabisa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi. Nini kitafuata sisi hatujui, lakini leo hii shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, yani ile bodi ya ligi TPLB imeweza kutoa fixture, I mean ratiba ya michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na pamoja na michezo yote, nikimaanisha pamoja na CRDB Federation Cup na vitu kama hivyo. Ratiba imeweza kutoka leo ikiwa ni pamoja na mchezo wa siku ya tarehe 8, mchezo ambao uliahirishwa. Sasa mchezo umepangiwa tarehe 15 mwezi wa 6 kama sijakosea mwaka 2025, mchezo nambari 184 ambao ulikuwa uchezo tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2025, lakini uliahirishwa. So tunafahamu kile ambacho kilijiri. Karibu sana, ungana nasi hivi sasa, hakikisha una subscribe ili uweze kuendelea. Nina habari kuhusiana na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Hakikisha una subscribe ili uweze kuendelea kuzipata taarifa nyingi zaidi kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba wenyewe Young Africans wanataka watu wajiuzulu, ikiwemo shirikisho la soka Tanzania. Pale kuna watu wanatakiwa wajiuzulu, lakini bodi wenyewe wanatakiwa wajiuzulu. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Wallace Karia amejiuzulu rasmi nafasi ya urais wa baraza la vyama vya mpira wa miguu Afrika Mashariki na Kati CECAFA ili kuelekeza nguvu zaidi kwenye majukumu yake mapya ndani ya shirikisho la soka Afrika CAF. Karia ameachia kiti hicho muda mfupi baada ya kuchaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF. Katika kipindi chake akiwa CECAFA, Karia amefanikiwa kuinua kanda hiyo na kuifanya kuwa miongoni mwa kanda bora zaidi katika shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwa maboresho makubwa ya mashindano na uongozi. TFF imeweza kumpongeza Karia kwa mafanikio hayo na mchango wake mkubwa katika kuleta heshima kwa taifa kupitia nyanja za kimataifa ndani ya soka.